Nimeelezwa mpango uliopo wa kwamba kutakuwa na private section ambayo na yenyewe itasaidia kusababisha at least kuongeza kipato cha madaktari wetu na wauguzi. Hilo ni jambo ambalo tunaliunga mkono sana ili iwe ni sehemu ya motisha kwa watendaji wetu. Lakini pia kuthibitisha ubora wa huduma zetu, na sisi wenyewe tutakuwa tunakuja kutibiwa hapa hapa. Tunataka kuondoa ule utaratibu DC akiumwa anaaga anaenda Dar es Salaam, RC akiumwa anaenda Dar es Salaam, hata kama haumwi check up Dar es Salaam. Hiyo sasa tunataka tuiondoe, kama ambavyo serikali iliondoa ule utaratibu wa kukimbilia kimbilia India, tumetibiwa na si hatufi, tupo. Kwa hiyo nyie mnatosha sana. Ni mabingwa. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa mtu hata ukisikia tu hapa pana choma choma, kwa sababu kuna uwezekano wa kwenda India, una lobby unaenda India. Hapo kusiria atalazimishwa andike rufaa kwa nguvu zote. Lakini sasa hivi hakuna hiyo na tupo. Ina maana huduma zinakidhi. Na sasa pia tuepuke kukimbilia Dar es Salaam kwa sababu Morogoro nako huduma zinakidhi, mashine za kupimia zipo, na tukija kutibiwa hapa ndo tukiona changamoto tutaigundua na kuipigania ili ifanye maboresho. Tukienda Dar es Salaam hatutajua changamoto za Morogoro. Kwa hiyo na sisi tutakuwa sehemu ya wadau muhimu. Iko changamoto kubwa, na hiyo si ya kwenu nyinyi, ni ya kwetu sisi. Nyinyi mtaimba pia kwa wagonjwa kuwaelimisha.
Chini ya awamu ya sita miradi yenye thamani ya milioni 18, bilioni 18. Hiyo ni kwa ngazi ya halmashauri. Tukiweka na ngazi ya na hospitali ya mkoa bilioni 3 include vifaa.
Kwa kuwa na vifaa bora na vya kisasa vinatusaidia sana, kwanza kupunguza rufaa kwenda Muhimbili au hospitali za kanda, kwa sababu tuna uwezo sasa wa kufanya vile vipimo vikubwa kama CT scan, lakini pia tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa mahututi kwa maana ICU zetu ziko full equipped.